Ningependa niwakaribishe watangazaji wenzangu ambao huwa wanatangaza kandanda. Manake nimeona FKF wameleta wenzao. Sasa niwaombe wenzangu ambao hutangaza kandanda tuweze kukaribia hapa ili tuwasalimie waombolezaji wakiongozwa na kiongozi wangu katika Radio 47, mkuu wa kitengo ya michezo Ali Hassan Kauleni. Naona pia bamdogo beki wa kupanda na kushuka, namuona kaka Zema. Ningelipenda tu wale ambao huwa tunatangaza hewani ndio tuweze kuungana nasi hapa. Basi kwa niweze kumkaribisha mkuu wa kitengo cha michezo katika Radio 47 Ali Hassan Kauleni aweze kunena nanyi. Karibu sana Kauleni.
Haya, kwa kuzingatia itifaki ya mjambo. Sikutarajia nitapewa nafasi ya kuzungumza kwa sababu ya muda. Mengi yamesemwa na yajua atasemwa. Diblo amekuwa mwendani wangu wa siku nyingi sana. Lakini kwa vile Arocho ametumia dakika zake mbili akanipa angalau moja, nitasema neno moja. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu, tukiwa na shughuli kama hii, labda atakuja mtu wa familia, alafu baada ya dua na maombi aseme kama kuna yeyote anajua kwamba marehemu alikuwa na deni lake amuone, na yeye kama pia anadaiwa ajitokeze aseme. Mimi niweke wazi leo, kabla hajazikwa Diblo, Diblo anakwenda akinidai deni moja, maana nafikiri kabla hajaaga dunia alinipigia simu, niliona ile missed call yake na nilikuwa sijampigia tena, lakini akaaga dunia. Sasa sijajua alikuwa anataka kuniambia nini, lakini yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombee, na hii nawaambia ndugu zangu ambao po hapa, tafadhali usitembee na missed call ya mwenzio ikapita siku moja. Poleni sana.
Asante sana Kauleni. Basi nimkaribishe bamdogo, nguvu mpya katika Radio 47 Kaka Zema pia aweze kunena nanyi.
Kwa waombolezaji sote tunasema makiwa, tuseme makiwa, tuseme tena makiwa. Mimi naitwa Nguvu Mpya Kaka Zema, kama alivyosema Arocho, mimi ndo last born kwenye matangazo ya soka pale Radio 47, na nataka nimwomboleze Diblo kiutofauti kabisa siku hii ya leo, kwa sababu yeye alikuwa shabiki wa Barcelona, lakini nafahamu pia alikuwa mpenzi wa klabu ya Arsenal. Si ni ukweli? Wanapata kona Everton, dakika zile 6 zilizoongezwa zinakatika. James Garner anaenda kupiga kona. Goalkeeper wa Everton anaisikia sauti ya malaika Erling Haaland inamwambia nenda. Sauti ya Pep Guardiola malaika inamwambia nenda. Anaenda, wanapiga kona, inajibiwa kwa kichwa, anachukua Max Dowman, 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 Dowman! Lala salama, lala salama, lala salama Diblo Kaberia.
Asante sana. Mtatuwia radhi jamani, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuongea. Basi mtatuwia radhi kama tutachukua muda zaidi ya yale ambayo mlitutengea. Basi kwa sasa nimkaribishe JR pia aweze kusema lake.
Asante sana Fred Arocho. Vile mmesikia mimi naitwa kama JR Joshua Rotich, rafiki mtangazaji pia wa Diblo. Mara mwisho Kwani nilikuwa pale jana kwa ile tukiwasha mshumaa, nilimkumbuka kwa mara ya mwisho nilifanya naye kombe kule maeneo ya Eldoret, kwa mara ya mwisho kombe la Jakim ambalo kwamba huwa anafanya kila mwaka. Diblo alikuja kuniambia, mazingira ya hapa Paul Boit ilikuwa pale Turbo. Kaambia kwamba karibu yafanana kile kitu Kangeta. Hiyo nilikuwa mara ya mwisho mimi kujumuika naye kazini. Hata juzi tumekuwa na kombe lingine kama hili lakini hakuwepo. Mara ya mwisho alinipigia simu tarehe 1 mwezi wa Aprili, tukaongea mawili matatu, lakini cha mno namkumbuka kama mtangazaji ambaye alikuwa anajua kazi yake. Na nilivyosema hapo jana kwamba Meru ama maeneo haya Kangeta imetengeneza kiongozi, imetengeneza jagina katika utangazaji wa mpira. Tumai kwamba popote alipo ama popote alipo kwamba atatarajia kwamba mtu pia mwingine atoke katika maeneo haya kuchukua mahali pake. Najua si rahisi, lakini kupitia kwa yule anampenda pia tumtakie safari njema. Asanteni.
Asante sana. Basi anayefuata ni beki wa kupanda na kushuka katika idhaa ya Citizen. Karibu sana Mwamburi.
Asante sana Rocho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hewani tafadhali. Asante sana. Nafikiri kama alivyotaja Rocho, mimi naitwa Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka, mtangazaji wa mpira pale ndani ya Radio Citizen. Na ni masikitiko makubwa sana kuweza kumpoteza Diblo Kaberia Elmago. Nafikiri jambo moja ambalo kwamba wengi hawajui ni kwamba sisi huwa ni wapenzi wa kila mmoja. Licha ya kwamba mimi ni mtangazaji Radio Citizen, namsikiliza Rocho Radio 47 wakati fulani, namtumia arafa. Diblo nilikuwa nikimsikiliza akiwa Radio Jambo na stesheni ambazo pia amewahi kuzifanyia kazi, Kwetu Radio, na pia kipindi fulani akiwa Radio Milele. Nilikuwa nikituma message na alikuwa akijibu. Nakumbuka alipokiona message yangu anasema, "Tulia Rocho, tulia Rocho. Taarifa napokea ni kwamba beki wa kupanda na kushuka yuko kwenye matangazo," lakini alikuwa akisema huyu ni beki anapanda lakini hashuki. Alikuwa anasema anapanda lakini hashuki. Alikuwa anafanya utani, lakini ni mtangazaji nguli, ametulea. Nimeweza kupoteza mentor katika utangazaji wa mpira. Nimejifunza mengi sana nikimsikiliza Diblo Kaberia, na wenzangu mtakubaliana ya kwamba kila mmoja ana ubora wake wa kipekee. Nikimsikiliza Diblo, kuna msamiati fulani ambao ananifunza, kuna takwimu ambayo kidogo ataisema itanilea katika matangazo ya mpira. Kwa hiyo ni mengi ambayo tunaweza kusema, lakini ni makiwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu aiweze kuilaza roho yake mahali pema peponi hadi siku ambayo tutakuwa tunakutana tena. Asanteni.
Asante sana beki. Kwa sasa tumkaribishe Otundo naye pia atueleze yake.
Hamjambo. Kwa jina ni Joseph Otundo ama Otundo Joseph the Super MC. Diblo Kaberia amekuwa rafiki wangu wa karibu sana, manake nimefanya naye matangazo katika nyanja tofauti tofauti humu nchini. Mara ya mwisho nilikuwa naye, nikatagusana naye katika uwanja wa Embu wakati tulikuwa tunafanya kombe lake Mheshimiwa Gavana wa Embu Cecily Mbarire. Nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka jana, mwaka 2025, wakati ambapo nilikuwa naye, akanieleza ametoka nyumbani eneo hili